Katika mambo ya wajibu yaliyo wajibu juu ya kila Muislamu, sio khiari, lazima kwa kila Muislamu, mwanamme, mwanamke, kijana, mzee, mtoto, ni wajibu juu yake kujua mambo matatu. Kwanza, kumjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, Mola aliyekuumba. Utamjuaje Mola wako? Jambo la pili, maarifatu nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, ni kumjua mtume wake, mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lazima umjue. Na jambo la tatu, maarifatu dini lislami bil adilla, ni kuijua sasa dini ya Uislamu kwa ushahidi. Kile unachokifanya kwamba hiki nimekifanya, ushahidi wake ni huu. Jambo hili nimelifanya au nimeliacha, ushahidi wake ni huu na dalili yake ni hii. Ni wajibu. Hakuna masala ya kuigaiga, wamfuata fulani wamfuata fulani, la, ni lazima ujue. Sasa yote haya matatu ukiunganisha na hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya mawili, kumjua Allah Mola wako aliyekuumba na kuijua dini, lakini pia kuna kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utamjuaje kama wewe hutaki kusoma? Kama hukumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam utamjuaje? Sasa kwa maneno haya hatuoni kwamba tuna uwajibu wa kuitafuta ilmu? Uwajibu upo, na ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, kuitafuta ilmu ni faradhi mno, ni jambo lililolazimishwa mno kwa kila Muislamu. Kuitafuta ilmu ni jambo lililofaradhishwa na kulazimishwa mno kwa kila Muislamu. Kuna mambo yamefaradhishwa, lakini kutafuta ilmu ni lazima, faradhi ya lazima, yani jambo kubwa.